Ndugu, sasa tatizo na kufahamu ndio hata nitakachokisema itakuwa ni kama vile baba, sababu ananifahamu, lakini nateseka. Kwanza wewe sikukuona hata usiku, ila tu wakati tumeingia kwenye ibada hapa nikaanza kuteseka kwa ajili yako. Nilikuwa natamani uvuke, nilikuwa natamani nikuone kwenye stage nyingine, yani utoke mahali ambako, yani nilikuwa natamani upate kitu kipya, yani mambo mapya. Nilikuwa natamani ukutane na mambo mapya, mambo makuukuu yaondoke, makuukuu, yani mambo makuukuu, mambo ya zamani, mambo ambayo ulianza nayo wakati hata hujaokoka ukaingia nayo wakati umeokoka. Nilikuwa nataka yaondoke kabisa kabisa, nilikuwa natamani hivyo. Haleluya! Natamani ufikie kwenye hatima ya maisha yako ambayo utakuwa na furaha sana. Natamani kifungo kitoke ili uka. Unajua Yakobo akasemaje? Yakobo wakati yuko kwa Labani amekaa muda mrefu, akaishi akabadilishiwa mwanamke, akapewa Lea wakati alikuwa apewe Raheli, lakini mwisho wa siku akasubiria tena, kwa sababu alikuwa anampenda Raheli, akasubiria tena ili ampate nani? Raheli. Siku zikaenda akiwa anamtumikia Labani. Come on, unanielewa vizuri? Siku zikaenda akiwa anamtumikia nani? Labani. Lakini kuna siku aliamka asubuhi akamwambia Labani kwamba lini mimi nitakuja kuangalia mambo ya nyumbani kwangu. Haleluya.
Amen.
Hata kuna mtu mmoja anasema lini mimi nitakuja kuolewa.
Kuolewa.
Haleluya. Kuna mtu mmoja anasema lini mimi nitakuwa na maisha yangu kwangu mwenyewe na kula chakula changu.
Amen.
Yamkini unalala sebuleni. Kuna watu bado wanalalaga sebuleni kwa dada yake.
Sebuleni.
Unalala sebuleni kwa dada yako, unalala sebuleni kwa shangazi yako, unalala sebuleni mpaka sofa linataka kuisha, kwa sababu unavyojigeuza geuza unalikanyaga kanyaga mpaka linachanika chanika, kwa sababu unalala sebuleni. Haleluya.
Amen.
Umelalia mkeka miaka mitatu minne mpaka mkeka umeanza kuchanika. Shemeji yako akitaka kwenda chooni anakuvuka, anapita, anapitisha mguu anakuvuka. Haleluya. Amejifunga kataulo anaenda chooni anakuvuka. Uko sebuleni unalala hapo, manake uko kwenye kifungo. Haleluya.
Amen.
Uko umefikisha miaka 40, uko unaishi, haleluya, na mwanaume ambaye hajakuambia kwamba anaenda kufunga ndoa na wewe, yani anaishi tu na wewe.
Amen.
Huelewi asubuhi itakuwaje, huelewi kesho yake itakuwaje, huelewi tutaendelea safari na yeye au atakuja kuniacha njiani. Naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Hayo yote ni sehemu ambayo ni mambo ya kutengeneza. Ni mambo ya kutengeneza, kuhakikisha kwamba kama ni ndoa ifungwe.
Ya kutengeneza.
Haleluya.
Amen.
Tuwe tunatambulikana kiserikali kwamba tumeoa na familia ijue kwamba walifunga ndoa. Haleluya.
Amen.
Mambo yote haya yanahitaji kushughulikiwa. Amina.
Amen.
Sasa mwanangu, umekuwa na mimi miaka mingi, umetembea na mimi miaka mingi, umenisubiri hata pale ambako nilipoteza ramani kwa miaka mingi.
Amina.
Inua mikono yako leo nikutamkie, na mimi nimechoka kama ulivyochoka wewe.
Amina baba.
Mimi nimechoka kama ulivyochoka wewe. Tatizo lako limekuwa tatizo langu kwenye moyo wangu wakati wowote, kila ninapokuona. Na mimi nimechoka. Nataka mwite Mungu wangu leo, huyo ambaye amenifanya na mimi nimechoka. Mimi nimechoka kama ulivyochoka wewe. Ule uchovu wako ambaye umeuchoka uko ndani yangu siku zote za maisha yangu. Ninapotembea hata nikipotezana na wewe miezi, ninakuja kukumbuka kuna mtu mmoja bado hajafunguliwa, kuna mtu mmoja hajaiona nuru, kuna mtu mmoja hajaiona njia. Leo, tarehe ya leo, nasimama kama masihi wa Bwana, nasimama kama mpakwa mafuta wa Bwana, nasimama kama nabii wa Mungu aliye hai katika kizazi hichi, katika generation hii, kwa jina kuu la Yesu Kristo ninayemwabudu mimi kifungo hicho ambayo ulifungwa nacho leo, usiku wa leo utakwenda kuona unaenda wapi, utabaki hapo au unaenda wapi. Usiku wa leo, kwa njia ya ndoto, njia ya maono, Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Inua mikono wote wote, inueni mikono. Kuna maneno yalitamkwa, wamekufuatilia kutoka upareni. Kuna nguvu imekufuatilia, alafu umeonekana kwamba ni mtoto mwenye akili. Sasa mimi naenda mpaka upareni saizi, nakwenda mpaka ulikozaliwa kwenye ule mti mkubwa, ninakwenda huko, ninafika huko, naona maneno fulani na uchawi fulani ulifanyika kumkomesha mama yako mzazi asifanikiwe. Mmefungwa watoto karibu wote. Sasa kwa sababu Bwana ameniita, Bwana ameniita, ninapoongea hivi, ninapozungumza hivi, kuna upako unaongezwa, unaongezwa kutoka mbinguni, kuna nguvu inaongezwa kutoka mbinguni. Inua mikono juu, kila mmoja inua mikono juu. Twende wote, twende wote, twende wote, twende wote mpaka alikozaliwa. Twende wote mpaka alikozaliwa. Twende wote, twendeni wote mpaka alikozaliwa. Na nguvu za Mungu, tunakwenda na nguvu za Mungu, tunakwenda na nguvu za Mungu. Yes, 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 yes. Leo mnamwachia, leo mnamwachia, leo mnamwachia, leo mnamwachia, leo mnamwachia, leo mnamwachia, leo mnamwachia. Leo anaenda kujua anaelekea wapi. Leo mnamwachia. Huo uganga uliofanyika na uchawi akafungwa, uwe mtumwa, hautakuwa mtumwa tena. Hautakuwa mtumwa tena. Nasema utakuwa mtumwa tena. Wewe ni mwanangu niliyokuzaa kiroho. Hautakuwa mtumwa tena. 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 Toka, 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 toka kwenye kifungo, toka kwenye kamba, toka kwenye mioyo. Nakata. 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 Naachilia pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu. Naachilia pumzi, naachilia pumzi, naachilia uhai, naachilia uhai, naachilia uhai, naachilia uhai, naachilia uhai. Pumzi ya Mungu iende, iende, iende mpaka huko walikoua. Wameua kila kitu chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, wachawi wote, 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 wachawi wote. Sikia sauti, sikia sauti, sikia sauti, wachawi wote. Mwinue, mwinue. Naomba mwinue juu zaidi. Nataka niachilie nguvu. Mmetoka wapi na kwa nini nimemtesa huyu? Kwa nini mmemfunga dada yake na mkamfunga na yeye? Kwa nini mmefanya uchawi juu ya binti huyu? Kwa nini? Sasa naita malaika. Malaika waende mpaka alikozaliwa. Malaika. Nawaita malaika. Malaika, nataka tumalize kazi. Nawaita siri zilizojificha zote ziche. Zote ziche. Zote ziche. Zote ziche. Njoo, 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 nakuita. Mwinue tena. Mwe mnaomba basi hata huko mnainua hata mikono mnaomba. Kwani ni mimi jamani? Yesu. Yes. Moto na kwenda mpaka ulikozaliwa. Moto mpaka ulikozaliwa. Mwachie mama yako mzazi. Wamwachie mama yako mzazi, wamwachie dada yako, mwachie na huyu, mwachie na yule, wote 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 wote. Pa! Mwinue, malaika yupo, usiogope. Shika. Mnamwachia, mwachie. Mnamwachia, mwachie. Mnamwachia, mwachie. Moto! Moto! Moto, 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 moto. Kila kona. Moto, moto pareni. Moto pareni. Moto, moto, mwachie, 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 mwachie. Mwachie. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema habari zako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Ulitaka kumuua, ulitaka kumuua mwaka 2019. Kwa nini ulitaka kumuua 2019? Ulitaka kumuua 2019. 2019 ulitaka kumuua. 2019 mwezi wa 6 Ulitaka kumuua kwa nini? Kwa nini ulitaka kumuua? 2019 alitaka kuuawa huyu. Wewe ni nani? Wewe ndio ulioharibu hata mipango yake ya kuolewa. Wewe ndio ulioharibu hata dada yake kuzaa. Wewe ndio ulioharibu kila kitu kwa mama yake. 2019 ulitaka kumuua. T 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 T. 2019 ulitaka kumuua kwa nini? Yes! Mwacheni, mwacheni kwanza. Mfunge tu nguo. Nunueni basi hata nguo za kujifunika hapa. Mpaka tulete tununue sisi. Sisi hatununui, tuone kama mnunui. Kuna watengenezaji wa nguo pale eti ndugu, si ndio? Vile vya kujifunika. Si ndio mpo hapo? Pelekeni basi hela huko zikatengenezwa za kuwafunika. Sio vidogo, lile likubwa. Sawa. Hata manne tu yanatosha, kanisa bado dogo. Mpaka tu hela. Haya. Unaondoka uondoke? Unaondoka uondoke? Naomba kiti hapa. Naomba kiti kimoja. Jamani, leo sihubiri. Naeleza ukweli. Kama hamtaki kumshika Yesu, shauri lenu. Haya. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Nataka useme leo. Maiki weka hapo, mtu wa Mungu. Kaa tumalize kazi. Huko huko. Au hapa. Haya. Sema moja.
Moja.
Sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu.
Tatu.
Sema nne.
Nne.
Sema tano.
Tano.
Sema sita.
Sita.
Sema saba.
Saba.
Haya. Utaziba masikio, utaweza? Achia. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Wewe ni nani? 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 Sasa utasema. Utasema sasa. Utasema leo. Leo utasema. Wewe ulitaka kumuua 2019. Na mimi naachilia nguvu kubwa kuliko unavyojua. Moto, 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 moto. Naachilia moto mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Moto unaenda mpaka kwa mganga wa kienyeji Upareni. Moto unaenda mpaka kule kwenye miti mikubwa mliko mfunga. Moto unaenda mpaka kule ambako mmemweka kwenye kibuyu. Moto unaenda, unaenda, unaenda mpaka huko kwa jina la Yesu. Haya. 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 Hawana nguvu hawa nyie. Hawana nguvu. Sema, sema siri zako. Kwa nini umemkamata Margaret? Kwa nini umemkamata Margaret? Kwa nini umezuia maisha ya Margaret? Kwa nini umezuia maisha ya dada yake? Kwa nini umezuia maisha ya mama yake? Kwa nini wewe? We nani? We nani? Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Sitaki.
Shangazi, nimekuona.
Sitaki.
Shangazi, nimekuona.
Sitaki.
Wewe shangazi, nimekuona. Kwa nini unamfuata huyu?
Sitaki.
Kwa nini unamfuata Margaret? Shangazi. Jamani, ni shangazi. Mashangazi wabaya.
Sitaki kelele, sitaki.
Shangazi wewe shangazi. Nimekuona shangazi. Shangazi. Nimekuona, nimekuona unakuja. Haya njoo. Nakupandisha sasa uje, njoo, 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 njoo. Nafsi yako njoo. Shangazi. Shangazi, shangazi, aibu ya nini kumtesa kumtesa shangazi yako? Shangazi, aibu ya nini hii? Eh? Kwa nini umemtesa shangazi yako huyu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unaondoka uondoki? Unaondoka uondoki? Mko wangapi?
Tuko wengi.
Uko mwenyewe.
Tuko wengi.
Shangazi, si ndio?
Tuko wengi.
Unaitwa nani? Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani jina lako?
Tuko wengi.
Mko wengi. Wewe shangazi unaitwa nani sasa? Wewe shangazi unaitwa nani? Wewe shangazi unaitwa nani?
Sisemi.
Usemi. Sasa ngoja nihesabu mpaka tatu utasema. Moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu.
Unasema sasa hivi. Haya, usemi? Hiyo nguvu hiyo ni haya. Sema wewe ni shangazi, si ndio? Eh? Uko wangapi sasa? Kwa nini umewaita watu kuja kukusaidia kuloga hii familia?
Tuko wengi. Wana mafanikio mengi.
Wana nini?
Wana mafanikio mengi.
Wana mafanikio mengi. Sasa wewe kwa nini unachukia mashangazi zako? Hao si mashangazi zako. Kwa nini unawaloga? Kwa nini
Sitaki. Sitaki wafanikiwe.
Unasema
Sitaki wafanikiwe.
na yule dada yake mbona mnamchukua usiku unampelekaga wapi? Yule dada yake unamchukuaga usiku unampelekaga wapi? Eh?
Yule ndio ngome yetu.
Eh?
Yule ndio ngome yetu.
Yuko ni nani? Ngome yenu.
Yule ndio ngome yetu.
Hiyo ndio ngome yenu. Yule dada yake.
Ndio.
Huyo ndio mmemfanya kuwa ngome yenu.
Ndio maana tunafanya ende kwa waganga simjue Mungu.
Eh?
Ndio maana tunafanya ende kwa waganga simjue Mungu.
Hebu sema vizuri tukusikie. Sema vizuri tukusikie. Yule dada yake ulimchukua kwa nini? Kwa nini dada yake mnamchukua usiku mnampeleka?
Ndio ngome yetu.
Ndio ngome yenu. Ndio mnamtumia.
Ndio.
Mnamtumia kuloga.
Ndio.
Mnamtumia kuloga.
Ndio.
Kwa hiyo analoga sasa.
Arogi yeye lakini tunamtumia.
Eh? Eh?
Arogi ila tunamtumia.
Anasema
Arogi yeye.
ila mnamtumia.
Ndio.
Mnamtumia kama chombo cha kwenu.
Ndio. Ndio.
Sasa mmeharibu, kwa nini mmeharibu mama yake? Kwa nini mmeharibu mama yake?
Mama yake anajifanya na watoto wake.
Ana nini?
Anaringa na watoto wake.
Ana hela na watoto wake.
Anaringa na watoto kama anamsaidia, sitaki.
Watoto wake wanamsaidia.
Ndio.
Wewe hawa si shangazi zako.
Tulimuona babake, ndio, tutaki mafanikiwe.
Mlikuwa na baba yake.
Tumemuua, ndio.
Mmemuua baba yake.
Ndio.
Mmeua baba yake na Margaret.
Ndio.
Hamtaki afanikiwe.
Ndio.
Dada yake sasa wewe unamuaje kaka yako?
Ndio.
Unamuaje kaka yako?
Tumemuua baba yake.
Sasa si ndio kaka yako huyo?
Ndio, tumemuua, ndio.
Umemuua kaka yake.
Ndio.
Kaka yako wewe umemuua mwaka gani?
Ndio. Ndio. 2010.
2010. Na 2019 ulitaka kumuua Margaret.
Ndio. Ndio.
Ulitaka kumuua Margaret.
Nataka afe huyu, ndiye anayebeba familia nzima huyu, nataka afe huyu.
Uliua mtoto tumboni.
Ndio.
Wewe ndio uliomuua mtoto tumboni.
Nataka hata mwanamume aliye naye asimuoe, nataka hivyo.
Hata yule mwanaume asimuoe.
Ndio, anataka kutoa Marila namzuia mimi.
Wewe ndio umezuia yule mwanaume asimuoe.
Ndio, ndio, ndio.
Ila anampenda.
Hata mwezi wa 9 nataka kwenda lakini nimemzuia mimi.
Mwezi wa 9 alitaka kwenda lakini mkamzuia nyinyi.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Eh? Mko wangapi sasa?
Tuko wengi sana, mtuwezi nyinyi.
Mko wengi, mnatuzidi sisi.
Ndio.
Ila mtatuweza?
Tunawaweza.
Mnatuweza?
Ndio.
Mnatuweza?
Ndio.
Mnatuweza?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mimi unaniona?
Sikuoni.
Mimi unaniona? Sasa utapiganaje na mtu usiyomuona?
Sikuoni ila uniwezi wewe, uniwezi, uniwezi, uniwezi kabisa.
Eh?
Mimi ndio nimebeba kundi zima, uniwezi.
Unasema
Uniwezi.
sikuwezi. Sasa mimi nimekuona wewe ni shangazi yake.
Ndio.
Wewe nimekuona huna nguvu.
Ndio.
Unaweza ukapigana na mimi?
Ndio, naweza.
Mimi nawakomboa watoto hao wote, namkomboa na mama yao, nakomboa familia nzima, hawatakuwa kwenye mikono yako tena.
Naweza. Usifanye hivyo.
Eh? Eh?
Usiwachukue wache.
Unasema
Usiwachukue, usiwachukue, waache.
nisiwachukue? Mimi leo nawachukua wote leo.
Waache hapo hapo. Waache hapo hapo.
Sasa wako chumbani kwako nawachukua leo.
Waache hapo hapo, waache hapo hapo.
Niwache hapo hapo.
Ndio.
Uendelee kuwatesa.
Ndio.
Uendelee kuwatesa.
Ndio.
Sasa mimi nakwenda mpaka chumbani kwako liko waweka.
Ndio. Usiende.
Nakuja. Umeniona? Nakuja sasa. Nakuja. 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 Nakuja na majeshi. Nakuja na majeshi ya Roho Mtakatifu, nakuja na malaika, nakuja na malaika, nakuja na malaika. Napiga! Achia maisha yake sasa. Margaret njoo. Dada yake anaitwa nani? Njoo na wewe dada yako na kutoa. Wadogo zake wote na watoa. Mama yake na watoa. Esther njoo. Esther njoo, toka Esther. Esther njoo. Njoo, njoo, Margaret njoo, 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 njoo. Sikia sauti. Sikia sauti Margaret. Toka mwanangu. Toka mwanangu. Nimekuja nikutoe. Nimekuja nikutoe. Nimekuja mimi baba yako. Nimekuja mimi baba yako. Toka, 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 toka Margaret. Njoo, njoo na dada yako. Njoo na dada yako Esther. Esther njoo, Esther njoo, Esther njoo, Esther njoo, Esther njoo, Esther njoo. Nakupiga shangazi. Nakupiga shangazi. Achia, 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 achia. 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 Mwachie. Mwachie sasa. Haya wanatoka. Wanatoka. Sema moja.
Moja, mbili, tatu, nne, Tano, sita, saba.
Sema mbili. Sema tatu. Sema nne. Sema tano. Sema sita. Sema saba. Sema Margaret njoo.
Margaret njoo.
Ongeza sauti, sema Margaret njoo.
Margaret njoo.
Sema Esther njoo.
Esther njoo.
Sema wadogo zake na Margaret wote waje.
Wadogo zake na Margaret wote waje.
Sema na mama yao wote waje. Njoeni Dar es Salaam.
Njooni Dar es Salaam.
Waambie njoeni Dar es Salaam.
Njooni Dar es Salaam.
Tokeni huko.
Tokeni huko.
Tokeni huko. Kwa jina la Yesu.
Tokeni huko. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwisha, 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 kwisha. Kwisha. Mpe Yesu makofi. Ongeza makofi mengine. Ongeza tena makofi mengine. Ongeza makofi mengine. Kwisha kabisa. Ongeza makofi mengine. Endelea, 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 nafunguliwa. Baba, asante. Nainua maji haya, naachilia upako wa mwisho, upako wenye nguvu, na kufungua Margaret, na kata kitovu, eneo la kitovu, muunganiko na shangazi yako na uondoa leo katika jina Yesu. Nenda kaolewe, nenda kafunge ndoa, nenda kafunge ndoa leo, nenda kafunge ndoa. Ndoa yako inaenda kufungwa katika jina la Yesu. Mwamsheni Yes. Tabiri, prophesy. Tabiri, tabiri, prophesy. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Kunywa upako huu. Nguvu ya Mungu ingie ndani yako ukashinde. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ngoja, ngoja nimalize kazi, bado kazi ipo. Kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Kwisha. Baba, nampa malaika watano aende pamoja na malaika wakalinde yeye na maisha yake. Kuanzia na kutamkia, hautaisha mwaka huu, utafunga ndoa, utaenda kuolewa, utakuja kula chakula, tutafurahi na kutamkia kuolewa. Mwaka hauishi huu, mwezi wa 12 ndoa inafungwa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Haleluya. Nani amepiga mluzi mzuri hivi? Safi kabisa. Ongeza tena. Ongeza tena.